Gilly Bonny Online TV.
Kama Jaji Kiongozi Mustafa Siyani amejiondoa kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi Tanzania inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Huyo ni jaji wa pili kujiondoa katika kesi hiyo inayomkabili kiongozi huyo mkubwa wa upinzani nchini Tanzania baada ya mapema mwezi uliopita Jaji Elinaza Luvanda naye kujiondoa baada ya mshtakiwa namba 4 Mbowe kwa niaba ya wenzake kusema hawana imani naye. Uamuzi wa kujiondoa kwa Jaji Siyani hakusikiliza kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 16 mkwaju 2021 kunahusishwa na kuteuliwa kwake na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania, uteuzi uliotangazwa Oktoba 8 mwaka 2021. Katika uamuzi wake Oktoba 20 mahakamani hapo, Jaji Siyani amesema sababu ya kujitoa kusikiliza kesi hiyo kunatokana na majukumu alionayo ambayo ameona yanaweza kumfanya ashindwe kuendelea na kesi kwa haraka. Wakati huo huo, Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi imetupilia mbali pingamizi la kwanza lililowekwa kuhusu maelezo ya mshtakiwa wa pili Adam Hassan Kasekwa yaliyoandikwa nje ya muda. Mahakama hiyo imekataa hoja ya pili kuwa Adam Kasekwa aliteswa kwani hakutolewa ushahidi huo, hivyo maelezo yaliyotolewa na mshtakiwa wa pili ni kwa ridhaa yake. Kama ilivyoripotiwa habari, uamuzi huo umetolewa kwenye kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Akisoma uamuzi huo, Jaji Mustafa Siyani ameeleza kuwa anakubaliana na jamhuri kwa mazingira yaliyokuwepo yana mantiki kuwa walikuwa wakiendelea na upelelezi. Freeman Mbowe na wenzake watatu wanakabiliwa na mashtaka 6 yakiwemo ya kula njama na kufadhili fedha kwa ajili ya vitendo vya kigaidi. Aidha, licha ya leo Chadema kuwa na mkutano na waandishi wa habari utakaofanyika saa 5, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika mara baada ya maamuzi hayo ya mahakama alizungumza na vyombo vya habari haya yafuatayo.
Mtakumbuka kwamba baada ya kesi ya mwenyekiti Mbowe kufunguliwa, kwa maana ya mwenyekiti kuunganishwa kwenye kesi hii tarehe 31 mwezi Julai, nilizungumza na vyombo vya habari na nikaeleza kwamba kesi ya mwenyekiti Mbowe ni shambulio dhidi ya uhuru, dhidi ya haki na dhidi ya demokrasia. Na nikasema kwamba kesi hii ni ya kisiasa iliyovikwa joho la kijinai ambayo DPP anapaswa kuifuta na mahakama inapaswa kutenda haki. Sasa leo tulikuja kwenye mahakama ambayo tunatarajia kwamba ni sehemu ya haki, na sisi kama chama tuna imani na mahakama kwa ujumla wake kwamba bado linaweza kuwa kimbilio la haki. Lakini uamuzi uliotolewa, uamuzi mdogo uliotolewa na jaji leo, niseme tu kwamba katika hatua hii ya sasa ni kuwa hatujaridhika na huo uamuzi mdogo uliotolewa na jaji kwenye mapingamizi yote mawili. Jaji ambaye sasa ni jaji kiongozi hajaonyesha uongozi wa kutenda haki katika uamuzi huu wa shauri dogo uliofanyika leo. Na tukitoka hapa tunakwenda kukutana kama chama kutafakari kwa kina, wakati mawakili nao wanaendelea na mashauriano na watuhumiwa, na tutawaita, tutazungumza kwa kina maeneo yote ambayo Jaji Siyani hajatenda haki kwenye uamuzi aliofanya juu ya mapingamizi mawili. Pingamizi la kupinga kwamba maelezo yametolewa nje ya masaa 4 ya kisheria, hakuzingatia hoja za msingi kabisa za utetezi. Pingamizi la kwamba maelezo yalitolewa baada ya watuhumiwa kuteswa, hajazungumzia, hajashughulikia hoja za msingi za utetezi. Na katika mazingira hayo tutachambua hoja kwa hoja maeneo yote ambayo jaji hakutenda haki. Na hili linadhihirisha tu kile ambacho nilikiandika kwenye tweet mara baada ya jaji kiongozi kuteuliwa, kwamba mteuliwa wa nafasi ya juu kama jaji kiongozi hawezi kuteuliwa bila consultation, bila mashauriano na aliyemteua, bila mazungumzo na aliyemteua. Sasa ukichanganya maamuzi haya ya kupewa cheo, kupandishwa cheo, kupewa hadhi, Kupewa mamlaka katikati ya uamuzi wa shauri, kipindi ambacho bado sisi kama chama tulionyesha mashaka juu ya kauli zilizotolewa na rais kuhusiana na kesi hii. Tunaona kwamba ni mwendelezo wa kesi hii kutumika kama shambulio la kisiasa dhidi ya mwenyekiti Freeman Mbowe, dhidi ya Chadema, dhidi ya haki, dhidi ya uhuru na dhidi ya demokrasia. Sasa tutachambua hoja kwa hoja, kipengele kwa kipengele na hatua ambazo tutachukua. Lakini muhimu umma ukajua, kama ambavyo hatukuridhika na maamuzi juu yaliyotolewa na Jaji Luvanda kwenye mahakama hii hii juu ya mapingamizi ya awali ambayo kama yangefanyika kwa haki tusingefikia hata hatua ya mwenyekiti Mbowe kuwa ndani leo siku ya 92. Kama ambavyo hatukuridhika na maamuzi yale na kama ambavyo hatujaridhika na maamuzi haya, bado kisheria, kimahakama, haya ni uamuzi mdogo. Kwa Kiingereza haya maamuzi yanaangukia kwenye kundi la maamuzi yanaitwa interlocutory orders. Ni maamuzi ambayo sisi kisheria tunafungwa mikono ya kuyakatia rufaa. Kama kwa mfano hoja hizi zilizoamuliwa na Jaji Luvanda na hizi zilizoamuliwa leo na Jaji Siyani, kama sheria ingeturuhusu kukata rufaa mapema sana, tungepanda mahakama ya juu zaidi, mahakama ya rufaa. Lakini sheria hairuhusu kwa sasa kukata rufaa. Lakini huu udhaifu ulioonyeshwa na Jaji Luvanda na huu ulioonyeshwa leo na Jaji Siyani zitakuwa bado ni hoja za msingi katika hatua ya baadaye, iwapo ikitokea njama za kumfunga mwenyekiti Mbowe zikiendelea mpaka mwisho, hoja hizi zitatumika kwenda kumnasua kwenye mahakama ya rufaa, kama ambavyo mnakumbuka viongozi wakuu wa Chadema tuliposhtakiwa, mwenyekiti Mbowe akiwa mmojawapo, tukihusishwa na mauaji ya Akwilina Akwilini, tukatozwa faini kubwa sana za uchochezi, za kufanya vurugu, mikusanyiko isiyo halali na makosa kama hayo. Katika mahakama ya chini tulionekana kama vile ni wakosaji, lakini tulipanda mahakama ya juu ya rufaa na mahakama kuu ikaonyesha kwamba maamuzi ya mahakama ya chini hayakuwa ya haki, mashahidi walikuwa wa uongo, mashtaka yalikuwa ni ya kupikwa, hatimaye hukumu ile ikatenguliwa. Nina imani mfumo wa mahakama bado utalitazama shauri hili na utaiondolea aibu mahakama mbele ya safari juu ya maamuzi ya mahakama yake division ya uhujumu uchumi kuonekana kwamba sio mahakama, sio maamuzi ya haki kabisa. Sasa haya tutayafanya, tutaendelea na nitumie neno mapambano ya kutafuta haki kwenye mahakama hii, kwa sababu shauri hili litaendelea baada ya kupangiwa jaji mwingine. Tutaendelea kuitafuta hiyo haki kwenye mahakama hii kwa jaji mwingine, lakini tutatumia vile vile njia nyingine za kuitafuta haki ili haki ipatikane kwa wakati. Siku 92 za kukaa ndani, na maelezo ya jaji aliyezungumza leo anaonyesha kwamba kesi itachukua miezi mingine miwili au mitatu. Maana yake ni kwamba tunaingia kwenye lile kundi la justice delayed is justice denied. Yani haki inayochelewesha ni haki inayofukiwa, ni haki inayominywa. Kwa vyote vile ni lazima kila mmoja, mpenda haki, mpenda demokrasia, mpenda uhuru, tuungane pamoja, haki hii iweze kupatikana mapema. Na rai yangu kwa wanachadema, tutazungumza kwa kina wakati mwingine, maamuzi yaliyofanyika leo na Jaji Siyani yasirudishe nyuma mioyo yenu wala kuwakatisha tamaa, bali wakati hatua nyingine zikiendelea kuchukuliwa, tuendelee kuidai haki mahakamani, lakini tuendelee na ile kazi ambayo ilimfanya mwenyekiti Mbowe akabambikiziwa kesi ya ugaidi, kazi ya kudai katiba mpya, kazi ya kudai tume huru ya uchaguzi mpaka haki itamalaki katika taifa letu. Asanteni sana.